Kuna siku nilikuwa naenda dukani kununua mafuta.
Eh. Mm.
Katika kununua mafuta, nimefika dukani, jirani yangu alikuwa nje, mtoto wake ndiye alikuwa yuko dukani.
Mm. Mm.
Tumepiga piga story hivi, akanambia utapimiwa mafuta na mtoto.
Mm.
Nikampa mtoto kinani chupa ili anipimie mafuta.
Yeah.
Yaani anipimia tu mafuta hivi.
Mm.
Nataka nipokee hivyo. Tayari hicho kitu kikanivaa tena.
Mhm.
Nikadondoka.
Mm.
Kabidi mama watu wapige ukunga. Jamani, mama amedondoka, mama amedondoka na amekuja dukani.
Mm.
Sielewi ni nini.
Eh.
Basi mama akaninyanyua, ni jasho linanitoka.
Mm. Mhm.
Akaninyanyua, akanipeleka mpaka hadi kwangu.
Mm.
Akanipepea, akanambia ni nini? Unakuoga na kifafa?
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sijawahi kupatwa na kifafa.
Mm.
Sinaga kifafa.
Mhm.
Sasa ni nini?
Eh.
Nikamwambia kweli sielewi. Kuna watu wanajaa ndani, kuna watu wanabembea, kuna watu wanacheza juu ya mti, kuna watu wanaongea.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mhm.
Haya. Yo mama akakaa akanisikia, akaniambia sasa kuna labda umewahi kuumwaga au kuanzia mdogo. Nikamwambia mimi sijawahi kuumwa wala kuanguka, hichi kifafa ndio kimenikutia kwenye nyumba.
Mm. Yeah. Yeah.
Haya. Nilipita na hicho kifafa hivyo hivyo mpaka mwishowe mimba ikafika ya miezi 9.
Mm. Mhm.
Kwanza kabla haijafika miezi 9, nilipita saa nyingine naachwa hapo ndani.
Mm.
Sasa huyu baba akahama hata wiki nzima au mwezi mzima umuoni.
Mm.
Hivyo hivyo. Mwisho mpaka ikafikia mimba ya miezi 9.
Mhm.
Haya.
Yeah.
Sasa kuna siku nilikuwa nakuja huku sokoni.
Mm.
Nimekuja sokoni kwenye muda kama saa 10.
Sokoni hapa?
Sokoni hapa.
Mm.
Nikanunua vitu vizuri.
Mm.
Nikanunua mahindi yangu, nikanunua viungo vya mboga.
Yeah.
Haya. Nikabeba nikawa nashuka nyumbani, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Haya. Nimetembea nimefika mashine.
Mm.
Kufika mashine,
Mashine mashineni wengine wanaita.
Mashineni.
Mm.
Haya ya kusaga.
Mm.
Nasema ngoja nisage kabisa mahindi ili nikifika niwe na unga nyumbani.
Yeah. Mm.
Nimefika, wamesaga wale waliotangulia, ikafika zamu yangu.
Mm.
Wakasema itabidi utusubiri kwanza tukafuturu.
Mm.
Haya, wakaenda kufuturu. Wamefuturu, wakamaliza.
Mm.
Wakabeba mahindi yangu wakaanza kusaga.
Yeah.
Katika kusaga, wamemaliza sasa ndio nanyanyuka ili nikachukue unga.
Mm. Yeah.
Yaani nanyanyuka hivi niliona kitu kama radi imepita.
Yeah.
Nikasema ni nini kimenimulika?
Yeah.
Nikabaki tu nimeshangaa.
Mhm.
Nikarudi nikakaa.
Mm.
Yaani ni kitu kama kimenimulika pop, kikaingia kwenye mwili wangu.
Yeah.
Nikabaki nashangaa ni nini?
Yeah.
Ni nini kimenimulika kama radi?
Mhm.
Nabaki nashangaa nashangaa.
Mm.
Nikasema ngoja ninyanyuke. Kunyanyuka nimepiga hatua hivi.
Mm.
Kikarudia cha pili.
Yeah.
Nikabaki nimestop hapo hapo.
Mm.
Siwezi tena kupiga hatua.
Mm.
Sasa ni damu inamiminika, yani ni damu imefunguliwa unafikiri bomba.
Inamiminika damu? Kutoka wapi?
Natokwa na damu.
Mm.
Sasa nasema hii damu inatoka wapi?
Mm.
Sasa wamama wakabidi kuanza kunishangaa.
Mm.
Ni nini? Mbona we ni mama mjamzito na umechoka? Ni nini unatokwa na damu hivi?
Mm. Mm.
Nikamwambia kweli sijielewi.
Mm.
Sijielewi.
Mhm.
Ikabidi wanishikilie.
Mm.
Wakachukua ule unga.
Mm.
He, ni nini? Wakanitoa nje.
Mm.
Wakadeki hapo, toa nje. Tutakusaidieje? Unakaa? Nikamwambia jamani, mimi sikai mbali. Ah, kumbe ni wewe mama fulani. Nikamwambia ni mimi.
Mm.
Sasa ni nini imetokea? Nikamwambia kweli kuna kitu kimepita kama radi mara mbili.
Mm.
Haya, kwa hiyo ndio maana bado tunaongea.
Mm.
Ikabidi sasa siwezi kusimama tena, natetemeka. Ni jasho linatoka, damu ndio inazidi, yani unafikiri mbuzi amechinjwa.
Mm. Mm.
Damu inatoka kwa wingi.
Mm.
Wakasema sasa kinachotakiwa twende nyumbani haraka tupeleke mizigo, wewe na kukimbiza hospitalini.
Mm. Mm.
Nikamwambia haya, tukaondoka ondoka, tembea tembea mpaka uwanja mpira.
Mm.
Nikamwambia basi hamna shida.
Mm.
Kwa hapa mimi nitafika, niachieni tu.
Mhm.
Nikakazana. Kufika kuna dada moja alikuwa anaitwa Moseni. Nikamwambia Moseni, naomba unifuate nyumbani.
Mm. Yeah.
Mimi naumwa. Akaniambia unaumwa nini na wewe mbona ulikuwa mzima sasa hivi?
Mm.
Nikamwambia mimi naumwa.
Mm.
Haya, Moseni akanifuata nyumbani.
Yeah.
Fika nyumbani, fika tu hivi nyumbani mlangoni hapo nikadondoka.
Mm.
Nikadondoka, yani damu ndio inazidi kutoka zaidi.
Mhm.
Sasa ndio siwezi kuongea, siwezi kufanya kitu chochote.
Mm.
Haya, ikabidi sasa Moseni watu wakimbie.
Yeah.
Jamani tuite taxi huyu mtu abebwe.
Yeah.
Maana yake hawezi kuongea, Hawezi kutembea.
Mm.
Tutafanyaje?
Yeah.
Haya, kabebwa nikapelekwa Tengeru.
Mm.
Tupelekwa Tengeru, wakapima kwenye masikio nasikia, lakini kuongea siwezi.
Yeah.
Yaani wakiongea hivi nasikia yote.
Mm.
Wakasema mtu anatakiwa ufanyie operation.
Yeah.
Haya.
Mhm.
Haya, mume wake yuko wapi? Mwanaume hayupo.
Mm.
Hana muda na mimi.
Mhm.
Haya, wakasema sasa nani atasaini ili mtu afanyie operation?
Yeah. Yeah.
Ngoja tumpigie dokta mkuu, hayupo, ili aje asaini kwa mtu afanyie operation.
Yeah. Mhm. Yeah.
Tuokoe maisha yake yao ya mtoto.
Yeah.
Haya. Pigia simu, pigia simu.
Mhm.
Nimeenda kwenye muda kama saa 2.
Yeah.
Nimekaa kwa mpaka saa 6 za usiku. Dokta hajaonekana.
Mm.
Ikabidi nibebwe na ambulance. Nikapelekwa Mount Meru.
Mount Meru.
Mount Meru.
Mhm.
Mount Meru akasema mtu amechoka sana.
Yeah.
Kwanza hana maji mwilini.
Mhm.
Kitu kinachotoka ni damu, lakini maji ndio sina. Ikabidi nitundikiwe maji ya uchungu.
Mm.
Katundikiwa maji
Mm. Ni mjamzito kipindi hiko?
chupa 2. Ni mjamzito, yani nimechoka na kujifungua.
Yeah.
Haya, katundikiwa maji.
Mm.
Nimeteseka mpaka kwenye muda kama saa 12 asubuhi.
Yeah.
Wakasema tukimfanyia operation atakufa.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tuokoe maisha ya mama au ya mtoto, lakini mtoto ameshafia tumboni, amekunywa damu.
Mm. Mhm.
Basi ilipofikia saa 12 nikajifungua. Kujifungua mtoto akawa amekufa.
Mm. Mtoto. Mhm.
Basi wakabeba, nikaambiwa mama, mtoto ameshakufa.
Mm.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo huna maji,
Mm.
unabidi uendelee na maji mpaka ndugu zako watakapokuja waje wachukue huyu mtoto.
Yeah. Mhm. Mm.
Haya, kaendelea na maji, natundikiwa maji kwenye muda kama saa 6 ndio wakaja hawa majirani.
Mm. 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 Yeah.
Walivyokuja wakaelezwa na madokta, wakasema ndugu yenu inabidi mumsikilize kwa makini, kwa utaratibu, maana yake ni mtu ambaye bado yuko kama amechanganyikiwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yaani damu zinaendelea kutoka hivyo hivyo, lakini kila nikipimo damu ziko hapo hazijapungua, maji ndio hamna mwilini.
Mm. Okay.
Haya,
Mm.
wakaja wakaniambia sasa sisi tunaenda kuzika mtoto, wewe utabidi ubaki kwa sababu huwezi hata kutembea, hatuna hata gari ya kuweza kukubeba, hata tukubeba isaidii kitu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi ubaki hospitalini uendelee na drip.
Yeah. Mm. Mhm.
Nikabaki hospitalini, wakaja wakamzika mtoto, nikabaki hospitalini.
Mm. Mm.
Nimekaa hospitalini, niliongezewa chupa 8, mwishowe nikavimba, mwili ukavimba.
Mm. Mm.
Mwili ulivyovimba, daktari akaniambia hutaruhusiwa kukaa nani kutoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi uendelee kukaa hospitalini.
Aha.
Kaendelea kukaa hospitalini.
Mm.
Nimekaa sana hospitalini.
Yeah.
Haya, hakuna mtu aliyekuja kuniona, ndio hivyo mtu mwenye chakula chake hivyo hivyo inabidi nipewe, ndio nile wagonjwa wengine ambao wanaletewa ndio wanigaie.
Wagonjwa wengine. Mm. Yeah.
Haya, kuna siku moja mmoja akawa amekuja mjirani kuja kunisalimia, akanambia tumeona tuje tukuangalie, labda huna hata nauli ya kufanyaje ya kurudi.
Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Haya, nikamwambia ni kweli nauli sina, na hela nilikuwa naye, lakini hela nimeacha ndani, sehemu niliyoificha hakuna mtu ambaye anajua.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Haya, kidogo na huyu baba akaja. Alivyokuja huyu baba mume wangu akaja.
Baba yupi? Yeah. Mm.
Alivyokuja kanambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
Mm.
Leo naruhusiwa? Nikamwambia yeye naruhusiwa.
Mm.
Haya, lakini kutembea kwenyewe mpaka nishikiliwe.
Yeah.
Nikaruhusiwa. Akasema sina hata hela ya kubeba hata na toyo, labda ujikaze utembee mpaka hadi stage.
Yeah. Mm. Mhm.
Kwa yule mama alijitahidi akanishikilia mpaka hadi stage.
Mm. Mhm.
Nilipofika stendi akasema sina nauli ya kukupa.
Mm. Yeah. Mm.
Haya, yule mama akasema sasa utamwachaje mgonjwa hapa stendi?
Mhm.
Na alikuwa na hela.
Mm.
Kweli niliachwa stendi,
Mm.
nimekaa.
Yeye alienda wapi? Huyo mume wako akaenda wapi?
Akaondoka akapanda gari akaenda kwa mamake,
Sasa hiyo nauli kwa nini asikupe wewe? Yeye akatembea.
akatembea, nikaachwa stendi.
Mhm.
Tulikaa stendi na huyo dada.
Mm.
Dada akaniuliza, sasa tutafanyaje?
Mm.
Nikamwambia hamna jinsi, naomba tu kama una nauli iliyozidi naomba unilipie.
Yeah. Yeah.
Nikifika nyumbani nitakurudishia hela yako.
Mm. Kipindi hiko nauli ni bei gani?
Kipindi kile nauli ilikuwa shilingi 300.
300.
300.
Yaani 100, 200, 100, haijafika hata 500.
300.
Okay.
300.
Mhm. Mwaka gani huo?
Haya. Ni 2006.
2006. Okay.
2006.
Mm.
Haya. Yule dada tukasema ngoja tukaekae kwanza.
Mm.
Basi nitakushikilia.
Mm.
Tukishaweza tuvuke lami ndio tukapande gari.
Mm. Yeah.
Tukakaa na dada kama lisali zima.
Mm.
Akaniambia sasa nyanyuka taratibu, ngoja nikushikilie tuvuke lami.
Yeah. Mhm.
Kavuka lami, tukaenda tukapanda gari.
Mm.
Tukapanda gari, tukashuka mpaka hapo Leganga.
Mm. Yeah.
Akasema naomba tu ujikaze hivi hivi, nitakushikilia taratibu mpaka tutafika nyumbani.
Yeah. Mm.
Kanishikilia mpaka tukafika nyumbani.
Mm.
Fika nyumbani dada watu akapika uji, kanipa nikanywa, kanipashia maji nikaoga.
Mm. Mm.
Nikalala. Kanambia naomba ulale upumzike, kalala.
Mm. Mm.
Huyu mtoto wangu wa kwanza akaja.
Mm.
Alipokuja kuniangalia hivi nimevimba.
Mm.
Mtoto akawa anakimbia, analia, ananiogopa.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa nini unaniogopa mwanangu, mbona unanikimbia? Akasema hapana, wewe sio mamangu.
Mm.
Mtoto akawa anakimbia.
Ah, yaani ulibadilika sasa mwili.
Nilibadilika.
Akashindwa kukutambua.
Akashindwa kunitambua.
Mm.
Kwa hiyo mtoto akakimbia, akae hapo anakaa kwa jirani.
Mm. Mm.
Nimekaa nikalala.
Mm.
Kwenye muda wa saa 9 za usiku ndio akaja.
Mm. Mhm.
Kagonga mlango. Naambia utafungua mlango ufungui.
Nani huyo anagonga?
Huyu baba sasa mwenye nyumba.
Mhm.
Haya, akaniambia kama ufungui nitaingia na mlango.
Yeah.
Kavunja mlango akaingia.
Aha.
Sijamsemesha.
Mm.
Tukana unaumwa unaumwa nini we malaya mkubwa, na nimetoka hospitalini.
Mm.
Haya, sikumsemesha.
Yeah.
Kaongea, kachoka, kaamka zake asubuhi, kaondoka kaniacha hapo.
Mm. Mm.
Haya, majirani ndio waje wanihudumie. Kile kihela changu ndio kificha, ndio kinanisaidia kula.
Mm. Yeah.
Haya.
Mm.
Nimekaa hivyo hivyo, nimeteseka, nimeteseka.
Mm.
Kidogo tena ikarudi tena ile hali ya kutokwa na damu.
Mm. Mm. Aha.
Sasa nimetokwa na damu kama wiki nzima.
Mm.
Nimeishiwa na nguvu.
Mm.
Tafanyaje?
Mm.
Kuna jirani akaja, nikamwambia nikwambie kitu.
Mm.
Najua naumwa, ile hali imenirudia, sijui nitafanyeje.
Yeah. Mm.
Na sina hata nguvu ya kuweza kunyanyuka.
Mm.
Haya. Mwambia umemwambia bwanako kupeleka hospitalini amesemaje?
Mm.
Akasema kuliko ahangaike na mimi, bora akatafute wanawake wengine.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ameondoka akaniacha hapa ndani.
Yeah.
Haya. Yule mama akasema basi twende mimi nikupeleke hospitalini.
Yeah.
Akanambia ngoja niite toyo ili ije kubebe.
Mm.
Haya. Kwanza kipindi kile sio toyo, ni taxi. Akasema basi nitalipia taxi nikupeleke mpaka pale Leganga.
Mm.
Kanibeba, kanipeleka mpaka hapo Leganga.
Yeah.
Maana kuna karatasi ambayo niliandikiwa na huyo daktari, akaniambia basi hali ikirudi unaenda hospitali yoyote ya karibu.
Mm. Yeah.
Kaenda nikafika, akachukua dada hilo karatasi, akamuonyesha daktari akasoma.
Mm.
Kaenda nikachomwa sindano.
Mm.
Nikachomwa sindano nikapewa tena dawa za kuendelea kutumia.
Mm.
Haya, akanambia nikwambie kitu.
Mm.
Sasa hivi sina tena yale ya kuweza kukurudisha mpaka nyumbani.
Mm. Mhm.
Sasa kinachotakiwa inabidi ujitahidi, nitakushikilia hivyo taratibu, tutatembea kwa sababu umeshachomwa sindano na umeshalala hapo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tuende taratibu.
Mm.
Tukawa tunatembea na huyo dada taratibu taratibu hadi tukafika nyumbani.
Mm. Yeah.
Tumefika nyumbani, tukalala.
Yeah. Mm.
Tumekaa tumekaa mpaka ikafikia kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mganga.
Mm. Yeah.
Akanambia nikwambie kitu rafiki yangu.
Yeah.
Sasa kwa hii hali naona utakufa.
Yeah.
Sasa inabidi tuende kwa mganga. Nikamwambia mimi kwa mganga kweli sijawahi kwenda.
Mm. Yeah.
Akanambia basi mimi nitakupeleka.
Mm.
Haya, nikakataa, nikamwambia kweli mimi siendi.
Mm.
Akanambia kwa mganga utaenda.
Mhm.
Haya. Melala kwenye muda kama saa 6 usiku.
Yeah. Yeah.
Akaja huyo rafiki yangu.
Mm.
Kanambia nikwambie kitu, sasa utakufa.
Yeah. Mm.
Hawa watu wamesha kupitisha na kifafa na sasa hivi utakufa.
Mm. Yeah.
Naomba tuende kwa huyo mganga.
Mm.
Nyanyuka, nikaamka.
Yeah.
Tukaenda kwa huyo mganga usiku.
Mhm.
Fika kwa yule mganga, akanani, yule mganga akapandisha majini.
Mm. Mm.
Anaongea, anaongea Kiarabu, anaongea, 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 anaongea.
Mm.
Oh, sijui umelogwa, sijui na nani, sijui umefanya nini, kaongea vitu vingi, kataja mambo mengi, sijui jirani huyu, sijui huyu mwingine. Kataja mpaka na yule mama wa kambo.
Yeah.
Haya.
Mhm.
Sema sasa mimi nitakusaidia hizi dawa nitakupa.
Mm. Yeah. Mm.
Utaenda kutumia.
Mhm.
Hutakaa utokwe tena na damu.
Mm.
Haya. Kapewa hizo dawa.
Mm.
Kaambiwa sasa rudini nyumbani.
Mm.
Mkiona kuna dalili imebadilika, mtanipigia simu.
Yeah.
Mkishanipigia simu, mimi nitatuma majini yangu yatakuja, yatakusaidia.
Yeah. Mm. Mhm.
Haya. Nikachukua zile dawa, nikaendelea kuzitumia. Tumia, tumia, tumia hizo dawa kama siku 3.
Mm.
Nikaona hali inabadilika kweli, hiyo damu inakata.
Mm. Mm.
Haya.
Mhm.
Nilipotumia kama siku 3 ya 4, ile dawa ikabadilika ikawa kama yani mlenda.
Mm. Mm. Hiyo dawa.
Ile dawa ikabadilika ikawa kama mlenda.
Mm. Mm.
Nikamwambia, bwana, hii dawa imekuwa kama mlenda.
Mm.
Mimi nashindwa kuitambua na ilikuwa nzuri tu, mbona sasa hivi nikinywa iko kama mlenda?
Mm.
Akanambia, ngoja tumpigie simu huyu mama.
Mm. Yeah.
Basi akampigia simu, nikamuelewesha jinsi ilivyo hiyo dawa.
Mm. Mm.
Akanambia basi hamna shida, ni wale wachawi wamekuja kujaribu hiyo dawa.
Mhm.
Haya, akanambia usiache kunywa, kaibandike jikoni.
Yeah. Mm.
Baada ya dakika kadhaa itabadilika na itakuwa iko vizuri hiyo dawa.
Mm. Mhm.
Kaibandika jikoni, kweli hiyo dawa ikarudi kama ilivyokuwa.
Yeah.
Nikaendelea kuitumia.
Mm.
Nikatumia hiyo dawa
Mm.
kama mwezi mzima.
Mm.
Sikuona tena hiyo dalili ya kutokwa na damu. Ikakata ikakaa vizuri.
Mm. Yeah.
Haya, nimekaa, nikaa nipo, nikapona kabisa.
Kwa hiyo ukapona. Yeah.
Haya, nilipopona nikawa nipo nimekaa vizuri, nafanya kazi zangu, nimekaa kama miaka 3.
Mm. Mm.
Nikaja tena nikatupua kitu tumboni.
Mm.
Yaani kitu kinazunguka kama mtoto.
Mm.
Haya. Saa nyingine kwenye ndoto naota yule mtoto aliyokufa huyu huko ndani.
Mhm.
Yaani mpaka nashtuka.
Mm. Mpaka unashtuka.
Haya, nikishashtuka simuoni huyo mtoto.
Mm. Mhm.
Lakini nikilala usingizini naletewa kabisa huyo mtoto huyu hapa.
Mm.
Haya.
Mm.
Yule mama akanambia huyo mtoto yuko tu kwa hapo kwa majirani.
Mm.
Haya.
Mhm.
Akanambia sasa ndugu yangu utanisaidiaje ili huyu mtoto nisimuone tena?
Mm.
Maana yake kila ninapolala yule mtoto naletewa.
Mhm. Mm. Mm.
Kila ninapolala naletewa kabisa huyo mtoto. Saa nyingine nasikia kabisa sauti ya mtoto akilia.
Yeah.
Saa nyingine nasikia sauti ya watu wanaongea.
Yeah. Yeah.
Sasa utanisaidiaje?
Mm.
Akanambia nikwambie kitu, hamna shida.
Mm.
Nitakuja tena. Nikija natakiwa utafute pesa.
Yeah.
Nishatafuta pesa ili tuweze kuzindika ile mtoto asirudi tena.
Mm. Mm.
Nikamwambia ndugu yangu, bwana mimi sina hela.
Mm.
Si unajua hali yangu.
Yeah.
Haya. Akanambia sasa mimi nitakusaidiaje kama huna hela?
Mm. Mm.
Haya. Akanambia basi, yule rafiki yangu akanambia nikwambie kitu, mimi nitakusaidia.
Mm. Mm.
Mimi nitatoa pesa ili tu hichi kitu kipotee.
Mm. Yeah.
Usiletewe tena yule mtoto.
Mhm.
Nikamwambia haya rafiki yangu, kama umeamua kunisaidia nisaidie.
Mm.
Akaongea na huyo mama, akampa pesa.
Yeah.
Hicho kitu kikaja kikapotea, nikawa sikioni.
Kwa akakufanyia dawa kikapotea.
Nikawa simuoni tena yule mtoto.
Mhm.
Haya.
Mm.
Nimekaa ndani ya kama miaka 3.
Mingine. Mhm.
Sasa ndio tumbo likawa yani unaona kabisa mtoto anacheza, alafu huna mimba.
Mm. Mm.
Nimeteseka na hicho kitu, teseka na hicho kitu, mtoto anacheza tumboni, hata ukienda kupimwa huna mimba.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na nikamwambia rafiki yangu, sasa hii ni nini?
Mm.
Mbona mimi sielewi?
Mm. Mm.
Haya, kama ni mtoto kujifungua, ningeshajifungua na mtoto ni mkubwa.
Yeah.
Sina mimba, sioni cha siku zangu, lakini nikijiangalia naona mjamzito, mtoto anacheza.
Mm. Mhm. Mm.
Kesho hamna. Naweza kacheza kama wiki nzima, lakini mara hamna mtoto.
Mm.
Nikamwambia kweli.
Hapo kwenye mtoto anavyocheza unahisi tu na tumbo linaonekana limekuwa au ni tumbo liko kawaida tu?
Nani nahisi yani tumbo liko kawaida, lakini unaona kabisa mtoto anacheza.
Okay. Mm.
Kuna siku unaona kabisa tumbo linasogea, lakini hata hakuna, hauna mimba yoyote.
Mm. Mm.
Nikamwambia kweli sielewi rafiki yangu. Haya.
Mm.
Akanambia sasa tafanyeje? Nikamwambia kweli mimi sielewi. Akanambia kwa hiyo wewe ujiongezege hata siku moja ukaenda hata kwa mganga. Nikamwambia kweli, nikamwambia rafiki yangu mimi waganga siwajui.
Yeah.
Wewe ndio mwenyeji wa huku, ndio mzaliwa huku, wewe ndio unajua hao mambo ya waganga.
Mm.
Na mimi nakwambia si unajua tena mimi sehemu nilipotokea ndio hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sielewi kitu chochote.
Mm.
Haya. Niliteseka na hicho kama mimi, kuna wakati mimi niko vizuri, kuna wakati naota nimechukuliwa kwenye nyumba za watu, napiga ukunga, nikiamka ni kweli napigana.
Yeah. Mm. Napiga. Mm.
Sema sasa huyu mtu tunayepigana, kienda naota nimepelekwa kwenye nyumba fulani, mara tunapambana na majini.
Mm.
Ni nini hii?
Mm.
Haya. Akampigia tena huyo mganga, akanambia sasa nikwambie kitu rafiki yangu.
Mm.
Sasa naona umeshafikia sasa unakufa.
Mm.
Hasa mimba gani hiyo sio zalika?
Yeah.
Ndani ya miaka 3.
Mm.
Haya.
Mimba ya miaka 3.
Miaka 3.
Kwa hiyo ina maana ni kama walikuwekea tu kitu fulani hivi kichawi.
Yaani sijui kama niliwekewa sijui nini.
Ah, maanake sio mimba. Ni kama walikuwekea sasa mtoto au kitu iko kichawi ndani ya tumbo.
Yaani sijui ni kichawi ndani ya tumbo.
Aha.
Haya. Akanambia sasa yule mama atakuja.
Mm.
Akija ataenda kukufungua na vile vitu vitatoka.
Mm. Mm.
Akaja yule mama.
Mm.
Alivyokuja kafanya mauzauza yake, mavibuyu yake anayatingisha tingisha, mara mamikia kama ya ng'ombe hivi.
Mm. Mm.
Fanya mauzauza yake.
Mm.
Akanambia sasa leo nakufungua yale, wala hata sio mtoto.
Mm.
Kuna madawa tu umefungwa.
Mm.
Kwa hiyo mama hiyo akafanya mauzo yake kama yani anavuta hivi matambara meusi yanafunguka, anavuta hivi matambara meusi yanafunguka.
Mm.
Akishavuta yale matambara meusi yanafunguka, anasema tayari yale madude yako yanatembea tumboni ndio yanatoka.
Mm. Mm. Mhm.
Haya.
Mm.
Akalipwa hela na yule rafiki yangu.
Mm.
Akaenda yule mama.
Mm.
Nimekaa, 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 nimekaa.
Mm.
Nikaja tena nikafungwa sasa, sioni tena cha damu wala sioni kitu chochote. Yaani nipo tu.
Mm.
Lakini ninaumwa.
Mm.
Unajua kuumwa?
Yeah.
Yaani naumwa, tumbo linawaka moto mpaka naona roho inatoka. Saa nyingine silali usiku.
Mm.
Ni nini tena hichi?
Yeah.
Nikaanza kuteseka na hicho kitu, kuteseka na hicho kitu.
Mhm.
Haya. Nikaambia sasa naenda kwenye maombi. Kila nikienda kwenye maombi,
Kanisani.
kwenye maombi mimi maombi, yani kuna wale wanayetembeaga wanaombea, unakuta kuna sehemu anaweka sehemu za maombezi hivi.
Maombi kanisani. Ah, mikutano ya injili ya nje.
Hapana.
Mm.
Yani kuna watu kama sasa hivi wanasema nabii wanaenda kuombea.
Mm.
Kuna mama mmoja hivi alikuwa anatokaga Kenya, alikuwa anaombeaga huko sokoni.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa unatakiwa nenda kwenye maombi.
Mm. Mm.
Haya, maana nimeshazunguka sasa kama waganga wa kutosha, nimeshapelekwa na rafiki yangu wengi.
Eh. Mhm. Mm.
Haya.
Mm.
Siku moja nikaja hapa sokoni, kamkuta huyo mama anaombea.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Luthi.
Alikuwa anaitwa?
Luthi, mtu wa Kenya.
Mhm.
Ikabidi nimfuate.
Mm.
Akaniombea, akanambia mama, umetupiwa kansa na ninaumwa kweli, tumbo linawaka moto.
Mm. Mm. Mhm.
Nikasema sasa hii kansa nitaponaje?
Mm.
Tupiwa kansa ya kizazi.
Mhm.
Akanambia wewe hudhuria kila siku ya Jumapili na Alhamisi kwenye maombi utapona.
Yeah. Mm. Mm.
Haya. Nikawa najitahidi kila ikifika hiyo siku ya Alhamisi na Jumapili, sangine namkuta huyo mama, sangine simkuti.
Mm. Mhm. Mm.
Haya, nimehudhuria ikatulia kidogo.
Mm. Mm.
Haya, ikatulia kidogo, ikarudi tena.
Mm.
Kurudi sasa tena, yani naweza nikaumwa mpaka nachanganyikiwa, sangine silali.
Mm. Mm. Mm.
Nimeteseka na hilo tumbo, teseka na hilo tumbo.
Mm.
Mwishowe
Mm.
yule mama ambaye alikuwa anatembea naye na mume wangu Akanambia yani lazima nimuue ili afanyeje?
Mm.
Anawasimulia sasa majirani.
Yeah.
Lazima nimuue.
Mm.
Nikishamuua lazima mimi pale nikakae kwenye ile nyumba.
Ah.
Wakaja akanieleza majirani, akamwambia sasa kuliko aniue na bora anambie niondoke kwenye ile nyumba, maanake nyumba mimi sio wangu, mimi nimeikuta imejengwa.
Mm. Yeah.
Haya.
Mhm.
Akaendelea hivyo kuumwa kuumwa kuumwa.
Mm.
Mwishowe nikarudi tena kwa waganga.
Mm. Kwa yule mchungaji hakukusaidia?
Yaani yule mchungaji ni kitu ambaye kilitulia.
Kilitulia tu?
Kilitulia baada ya muda nikarudi tena.
Mm. Mhm.
Karudi kwa waganga.
Mm.
Zunguka kwa mganga, pewa mitishamba nini, lakini haikusaidia kitu chochote.
Mm. Mm.
Nikaendelea hivi hivyo na mateso. Nimeteseka ndani ya miaka 5.
Mm.
Nateseka, naumwa na tumbo.
Mm.
Kuna wakati naweza nikabanwa tu na kifua, yaani ghafla tunaweza tukaa tunaongea hivi.
Mm.
Nikabanwa na kifua mpaka natafuta pumzi. Au nikalala huko ndani.
Yeah.
Yaani nikaona pumzi haipatikani.
Mm.
Natafuta pumzi mpaka nakuja kubebwa.
Mhm.
Kishapelekwa hospitalini, nikichomwa sindano tayari nimeshapona.
Yeah. Mhm.
Lakini nikirudi tu tena pale kwenye ile nyumba tayari nabanwa na pumzi na tumbo.
Mm.
Nimeteseka na hiyo hali mpaka mwisho akaja akapatikana mama mmoja anaombea.
Mhm. Mm.
Akanambia mimi nitakuombea, na nikishakuombea utakuwa unaenda Safina.
Mm. Mm.
Ukishaenda Safina unanunua maji ya Safina na yale mafuta ya Safina.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Hichi ni kitu ni mtu amekuloga.
Yeah.
Haya, ni mtu ambaye alikuwa anatembea na mume wako, kwa hiyo anataka akuue.
Ulimsimulia au yeye ndo alikwambia?
Aliniambia mwenyewe.
Mhm.
Yaani sijamsimulia, aliniambia mwenyewe. Yaani baada ya kuniombea, akasema nimeonyeshwa kuna mtu ambaye anatembea na mume wako, ndio anataka akuue.
Mm. Mm. Okay.
Haya, yule mama akaendelea kuniombea, kuniombea, kuniombea.
Mm.
Ikifika siku ya Safina, ananiambia naomba panda gari, nenda Safina, kanunue hivi vitu, kanunue hivi vitu utumie.
Mm. Mm.
Nikaendelea kutumia hivi vitu.
Safina ni nini?
Kuna sehemu ya maombezi mjini ambapo panaitwa Safina.
Yeah. Aha.
Yaani kuna ukumbi wa maombezi.
Ni kanisa?
Yaani ni kama kanisa.
Mm.
Haya.
Mhm.
Nikanunua mafuta, nikanunua na maji ya Safina.
Mm.
Kaendelea kutumia.
Mm.
Na mama anazidi kuniombea.
Yeah.
Nimeyatumia kitu kama miezi 2.
Mm.
Kweli kile kitu kilipotea.
Yeah.
Yule mama hakukata tamaa, akaendelea kuniombea.
Mm.
Akanambia sasa nikwambie kitu.
Mhm.
Unajua huyu mtu Mungu atamjibu na Mungu atamlipa.
Mm.
Au ugonjwa aliyokutupia Mungu atamrudishia, atakufa yeye, utakufa wewe.
Mm. Mm. Mm.
Maanake Mungu ameshanionyesha wewe hutakufa, lakini yeye atakufa.
Mm. Mm.
Haya. Kwa hiyo kila Jumatano naenda kwa yule mama akaniombee.
Mm. Mhm.
Niombee, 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 akaniombea.
Mm.
Haya, akanionyesha na mtumishi mwingine. Kaenda kukaa na hivyo nazunguka na maombi.
Okay.
Nimeombewa, nimeombewa. Mwishowe yule mama akaanza kuumwa, yule ambaye alikuwa anatembea na mume wangu.
Yule ambaye alikuwa anatangazia na kuroga. Mm.
Akaanza kuumwa.
Mm.
Akaanza kuumwa, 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 kuumwa.
Yeah.
Majirani wakaniambia, yule mama anaumwa.
Mm. Mhm.
Yaani ile damu ambayo alikuwa anatokwa, kumbe ni yeye ndio shida yake alikuwa niue.
Mm.
Haya, na yeye damu ikaanza kutokwa na damu kama jinsi nilivyokuwa naumwa mimi.
Yeye ndo akaanza kutokwa na damu tena. Aha.
Yaani jinsi nilivyoendelea kwenye maombi.
Okay.
Akaanza kutokwa na damu.
Mm.
Akaanza kuumwa, kuumwa, akapelekwa hospitalini.
Mm.
Akaenda akapimwa, akaambiwa una kansa.
Mm.
Yaani ile ambayo nilikuwa naumwa mimi kansa ikamrudi.
Kansa ya kichawi.
Yaani kansa ya kichawi ikamrudi yeye.
Mm. Okay.
Haya. Kwa hiyo mama akaanza kuumwa, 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 na mimi sasa ndio yule mama akaniambia naomba usiache kwenye maombi.
Yeah.
Maanake ukiacha kwenye maombi, hiyo siku ya kunani lazima itakurudi kubwa zaidi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kazana na maombi ili yazidi kurudiwa yeye, afe yeye.
Mm. Yeah. Mm.
Yaya madawa aliyokuwekea wewe tumeyapiga na tumemrudishia yeye.
Mm. Mhm.
Basi nikaa na mimi na maombi, nazunguka na maombi na maombi na maombi na maombi na maombi.
Mm.
Saa nyingine nikifika hapo nyumbani baba anasema kwenda mchawi mkubwa wewe unaomba nini?
Mm.
Unaomba kichawi hapa, usilete uchawi wenu hapa. Mnaomba nini?
Nani anasema hivyo?
Mume wangu sasa.
Okay.
Haya.
Mm.
Hivyo hivyo anatukana tukana tukana, mama ananiambia sasa nikwambie kitu, kama anatukana hapo we, yani we usiombe hapo.
Mm.
Njoo huku nyumbani nani huku kwangu tuombe na mafuta na hii chumvi unaenda unazungusha kwenye ile nyumba.
Yeah. Mm.
Nilipoanza kuzungusha ile chumvi, yale mauzauza ambayo alikuwa anayasikia yakaanza kutulia.
Mm. Mm. Okay.
Haya, kuna kaka mmoja ambaye alikuwa ametoka mjini Arusha.
Mm.
Alikuwa anaombea.
Mm.
Tuko wengi na wenzangu. Wakaombewa wenzangu, wengine wakadondoka mapepo.
Mm.
Kafika akaniita, akaniambia nikwambie kitu dada. Pale kwako kuna tisha sana.
Iko sawa? Aha.
Haya, pale kwako panatisha sana.
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo vimechimbiwa.
Mm.
Yaani kuna vitu vya kichawi mpaka vinatisha.
Mm.
Na wewe kuna mtu aliyokutupia kansa ya kizazi.
Mm.
Lakini Mungu amenionyesha ameirudisha kwake.
Mm.
Lakini yale mavitu yanatakiwa yakatolewe.
Mm.
Sasa tutayatoaje?
Mm.
Akanambia inabidi tuombe, tuchukue chumvi ukanyunyize.
Mhm.
Maanake tukienda kichwa kichwa hivyo vitu vilivyochimbiwa pale kwako vinatisha.
Yeah.
Akanielezea jinsi vyote usiku ninayokutana naye mpaka ikifafa nilivyotupiwa, nilivyokuwa naanguka.
Mm. Mhm.
Nikamwambia ni kweli ni hivyo hivyo.
Mm.
Haya.
Ndio.
Akanambia sasa jitahidi hii chumvi unanyunyiza, Roho wa Mungu akiniambia kuja kutoa yale mavitu tutakuja kuyatoa.
Mm.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.